Salatul jamaa, swala ya jamaa. Shekhe anasema salatul jamaatu faradhun kifaya, swala ya jamaa ni faradhun kifaya. Faradhun kifaya tuishaielezea ni kwamba hapa Dar es Salaam msikiti mmoja tu wakiswali jamaa, basi wengine wote waliobaki hawana dhambi kama hawakuswali jamaa. Kama vile kuzika na kumuosha maiti ni faradhun kifaya. Akisimama mtu mmoja tu akamuosha, akamvisha sanda, akachimba kaburi, akamzika, watu wote hawapati dhambi kwa sababu huyu kabeba jukumu la wote. Lakini maiti akikaa hapo akaharibika, watu wa mji huo wote watapata dhambi. Na faradhi na jamaa, swala ya jamaa kwenye madhehebu ya Imam Shafi ni faradhun kifaya. Ikiwa watu fulani wameswali jamaa, basi ambao hawakuswali jamaa hawapati dhambi. Yaani kila mtu akaswali peke yake peke yake hawapati dhambi. Lakini mji mzima usitokee hata msikiti mmoja ukaswali jamaa, watu wote watapata dhambi, kwa sababu jamaa ni shi'arun min sha'airi alislam, kwa sababu kuswali jamaa ni nembo katika nembo za Uislamu. Sasa watu wakiiacha wote watapata dhambi, wote watapata dhambi. Hii ni madhehebu ya Imam Shafi, tofauti na madhehebu ya mwanafunzi wake Imam Ahmad. Imam Ahmad kuswali jamaa kwake ni wajibu, lazima lazima uswali jamaa. Kama ukuswali jamaa, swala yako haikubaliki. Yaani watu wameswali jamaa, we ukwenda, alafu umefika unaswali hapo peke yako, we swala yako haikubaliki kwa madhehebu ya Imamu Ahmad. Madhehebu ya Imam Shafi, swala yako inakubalika. Madhali kuna watu waisha swali jamaa, hawa wametubebea mzigo. Sasa waliobaki mtu anaweza akaswali mmoja mmoja, hakuna neno. Lakini sio kwamba wewe ukiswali peke yako unapata thawabu kama walioswali jamaa. Si tumeelewana? Anasema kwa nini katika madhehebu ya Imam Shafi kuswali jamaa ni faradhun kifaya? Anasema liqaulihi taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa idha kunta fihim, we Muhammad ukiwa pamoja nao, fa aqamta lahumus salah, ukasimama nao kuswali, faltakum ta'ifatun minhum maka, lisimame kundi, sio wote, lisimame kundi liswali pamoja na wewe. Kundi tu likipatikana kwamba limeswali jamaa, si ndio aya inavyosema? Likipatikana tu kundi limeswali jamaa basi. Na hii ilikuwa ni katika swala ya vita, sawa. Wa idha kunta fihim, wewe Mtume Muhammad ukiwa nao maswahaba zako, fa aqamta lahumus sala, ukasimama kwa ajili ya kuwaswalisha, sawa. Faltakum ta'ifatun minhum maka, basi lisimame kundi liswali pamoja na wewe. Mungu akusema wote waswali pamoja na wewe. Na namna ya kuswali kwenye vita ni namna tofauti tofauti. Mtume kaswali namna tofauti tofauti kwenye vita, na inshallah tutakuja kuelezea siku yake. Vita ambayo adui yuko mbele yenu, yuko hapo, adui yuko pale na nyinyi mko hapa, mnaswalije? Hamwezi kuswali yote. Wengine wanaswali, wengine wameshika silaha.
ili msije mkavamiwa kwa pamoja, mmesujudu adui akakuvamieni. Sawa? Kwa hiyo taifa ni sehemu ya watu tu, waswali pamoja na wewe. Akaleta ushahidi mwingine, waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema salatul jamaatin, swala ya jamaa afdalu min salati alfadh, ni bora kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake, bisabi wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Sawa? Swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya mtu anayeswali peke yake kwa daraja 27. Sasa hii swala ya mtu peke yake kama ingekuwa haiswihi, vipi mtume angesema hii bora kuliko hii? Huwezi kusema kitu bora kuliko hiki wakati hiki ambacho unakipigia mfano si bora. Yaani huwezi kupiga mfano wa kitu ambacho kimeharibika alafu kasema hiki bora. Sijui tumeelewana? Ni sawa sawa na kusema panga kali kuliko mti. Ukisema panga ni kali kuliko mti, wewe hujaliheshimu panga kwa sababu umefananisha panga na kitu kisichokata. Sijui umenielewa? Ukisema panga kali kuliko mti, maana mti haukati, asili ya mti haukati. Sasa Mtume hawezi kusema swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu mmoja, wakati hiyo swala ya mtu mmoja yenyewe haikubaliki. Atasemaje ni bora? Maana unaposema bora, maana hivi vitu vinataka kukaribiana. Sasa unataka kuwapambanulia watu, lakini hiki ni bora zaidi kuliko hiki kingine. Sawa? Huu ni ushahidi wa madhhabi ya Imam Shafi kwamba swala ya mtu mmoja vile vile inafanya nini? Inaswihi na inakubalika, lakini unapata daraja moja. Walioswali jamaa wanapata daraja 27. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo huo ni ushahidi wa pili kwamba swala ya jamaa ni faradhun kifaya. Ma tudraku bihi rakaa, ma tudraku bihi arrakaa, yani wapi ukimkuta imamu utahesabika umepata hiyo rakaa. Ma tudraku bihi rakaa, sehemu ambayo ukimkuta imamu utahesabika umepata rakaa. Ndio anachokusudia Sheikh. Sehemu ambayo ukimkuta imamu ukajiunga naye hapo utahesabika umepata rakaa. Hiyo rakaa uhesabu. Anasema tudraku rakaa, mtu atapata rakaa kwa imamu biidraki rukui, kwa kupata rukuu. Ukipata rukuu umepata rakaa. Tudraku rakaa, itapatikana rakaa biidraki rukui, kwa mtu kumuwai imamu kwenye rukuu. Ukimuwai kwenye rukuu umepata rakaa. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, ushahidi ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jaa ahadukum, atakapokuja mmoja wenu, ila salati, kuja kuswali, wa nahanu sujudun, akatukuta sisi tumesujudu, fasujudu, basi na huyo mtu anatakiwa asujudu. Fasujudu, sujudini. Na hapa watu wengi wao wanagoma amri ya Mtume. Mtu anawakuta watu wako kwenye sijida, haendi, anasimama anasubiri watu watoke kwenye sijida.
Mtume anasema idha jaa ahadukum, atakapokuja mmoja wenu ila swala, kuja kuswali, wa nahnu sujudun, atakatukuta sisi ili hali tuko kwenye sijida, fasjudu, basi sujuduni pamoja na sisi, wala tauduha shay'a, hiyo sijida msihesabu chochote kwenye swala yenu. Wala tauduha shay'an, msihesabu hiyo sijida popote pale kwenye swala yenu, msihesabu, isiingie kwenye hesabu ya swala. Kusujudu usujudu, lakini unaitia kwenye hesabu hiyo sijida, usitie kwenye hesabu. Sawa. Waman adraka rukua, lakini atakayemuwai imamu kwenye rukuu, fakad adraka rakata, huyo amepata rakaa. Atakayemuwai imamu kwenye rukuu, basi ajue huyo ameipata rakaa. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia sana. Tunairudia hiyo hadithi. Idha jaa ahadukum ila salah, mmoja wenu atakapokuja kwenye swala, wa nahnu sujudun, ili hali na sisi kawakuta watu wako kwenye sijida, fasjudu, na nyie poromokeni msujudu, msikae tu kama nguzo imesimama. Umewakuta wako kwenye sijida na we poromoka usujudu. Na hili neno nimeshasema sana kwamba Ibilisi alilaaniwa kwa sababu ya kuacha kusujudu, na alilaaniwa wala sijida yenyewe aliyoiacha haikuwa sijida ya ibada, ilikuwa ni sijida ya kumsalimia Adam. Alipoiacha tu hiyo sijida ya kumsalimia Adam, kapata laana mpaka siku ya kiyama ataingia motoni. Vipi wewe sijida ya ibada, yani umewakuta watu wako kwenye ibada wamesujudu, wewe umesimama hutaki kwenda kusujudu. Vipi sijida ya ibada alafu wewe huendi kwenye sijida? Haya ni makosa, makosa makubwa sana ambayo waswaliji wengi wanayafanya, wengi. Na mimi huwa nashangaa kwamba yani huku kutokumfuata imamu hapa, hata sijui wamesoma watu kwenye kitabu gani. Ni mazoea tu, watu wamewakuta watu wako hivi, basi na watu hivyo hivyo tu wanakwenda hivyo hivyo na mazoea, wanakwenda na mazoea. Lakini haiwezekani. Mafundisho ya Mtume ni kusujudu. Umewakuta watu wako kwenye sijida, sujudu pamoja nao, lakini wala tauduha shay'an, hiyo sijida usihesabu chochote kwenye ile swala. Lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu hatakulipa kwenye hiyo sijida. Mtume anasemaje? Ma sajadta lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja. Mtu hato sijidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sijida moja, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sijida hiyo moja atamnyanyua daraja. Na daraja sio la Kigamboni wala sio la Tazara wala sio la Ubungo, vile ni vivuko. Daraja ni umbali wa kutoka ardhini mpaka mbinguni. Hii inaitwa daraja moja, na kwa umbali kama ni mnyama anatembea miaka 500. Miaka 500 kutoka hapa ardhini ili upate umbali wa mbingu ya dunia. Ni mwendo wa mnyama miaka 500. Sasa Mtume anasema usujudu sijida moja tu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakunyanyua daraja. Wewe umefika unawakuta watu wako kwenye sijida, husujudu. Wewe wacha hawajaenda sijida zote mbili, umewakuta moja walishaipiga na moja ndio wanataka kwenda. Wewe hiyo moja usidharau, nenda nao, usiwe kama Ibilisi aliyekataa kusujudu. Hii ni sifa ya Ibilisi.
Ibilisi ndio aliyekataa kusujudu. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia sana. Waman adraka rukua, atakayewahi kupata rukuu ya imamu, fakad adraka rakaa, huyo atakuwa ameipata rakaa. Vipi utapata rukuu kwa imamu? Kama unamuona imamu, unamuona live, unamuona imamu kabla hajainuka kutoka pale kwenye rukuu, ukamuwahi, wewe utahesabika umepata rukuu. Kama humuoni, unaswali nje, ukawahi kurukuu kabla hajasema yeye samia Allahu liman hamida, hujasikia hii samia Allahu liman hamida, humuoni, ukawahi kurukuu, imamu hajasema samia Allahu liman hamida, wewe umesha rukuu, umewahi rakaa. Si tumeelewana? Kama unamuona awe hajanyanyuka. Kama humuoni awe hajasema samia Allahu liman hamida. Sawa? Hapa utahesabika umepata rakaa. Kwa hiyo kiwango cha kupata rakaa ni kiwango cha wewe kumkuta imamu kwenye rukuu. Haya. Shurutu sihatul jamaa, sharti za kusihi swala ya jamaa. Ili swala ya jamaa isihi, shekhe analeta sharti hapa. Na sharti tumeshasema sharti ni zile zinakuwa nje ya kitu, hizi zinaitwa sharti. Ama ndani ya kitu itakuwa ni nguzo au sunna au wajibu. Ukitaka kusafiri kwenda nje, sharti uwe na pasipoti. Ukitaka kuswali, sharti uwe na udhu. Si ndio hivyo ilivyo? Kwa hiyo sharti zinakuwa nje ya jambo. Kwa hiyo sharti la kwanza anasema niyatul iktidai, uwe na nia ya kufuata. Sawa? Maanake wewe ni maamuma, uwe na nia kwamba wewe unamfuata imamu. Namba mbili, alilmu bi salati al-imami walau biwasita, uwe unajua swala ya imamu walau biwasita, hata kwa kupitia mtu mwingine au kupitia kitu kingine. Uwe unaijua swala ya imamu wako unayemfuata, sio unamfuata imamu hujui anaswali swala gani. Si tunaelewana? Walau biwasita, lau kwa mtu kati. Yani kama umuoni imamu, lakini kuna mtu kwa imamu akisema Allahu Akbar, na yeye anakufikishieni kule Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd. Au biwasita. Wasita wanaweza kuwa ni watu ambao wako mbele yako. Si tumeelewana? Swafu ambazo ziko mbele yako ni wasita. Mtume amesemaje? Wanifuate mimi wale ambao wako safu za mbele, na wale ambao wako safu za nyuma watawaangalia hao. Kwa hiyo kila safu inamwangalia yule safu wa mbele yake, safu inamwangalia yule safu wa mbele yake. Hii ni wasita. Yaani sisi tunamfuata imamu kwa kuwaona hawa. Imamu hatufanyi nini? Hatumuoni. Wasita. Kwa hiyo ujue swala ya imamu hata kama ni kwa kupitia mtu fulani au swafu hivi. Tatu, an la yataqaddama al-ma'muma ala al-imami, maamuma asimtangulie imamu, asimtangulie imamu kwenye mahala pa kusimama Asimtangulie imamu kwenye vitendo yote mawili. Asimtangulie imamu pahala pa kusimama yeye akawa mbele kuliko imamu, au asimtangulie imamu kwenye vitendo. Yaani imamu hajarukuu wewe ushaenda kurukuu, hajasujudu wewe ushaenda kusujudu, hajatoka kwenye sijida wewe ushatoka kwenye kusujudu. Maanake wewe haumfuati sasa, wewe unajiendesha mwenyewe. Tumeelewana jamani? Alla yataqaddama almaamumu ala alimami, maamuma asimtangulie imamu kwa mambo mawili. Pahala anaposwalia maamuma asimtangulie imamu, na maamuma vile vile asimtangulie imamu kwenye vitendo. Sawa? Maamuma anaruhusiwa kumtangulia imamu kwenye kusoma. Kwenye kusoma maamuma anaweza kumtangulia imamu. Kusoma surat al-Fatiha maamuma anaweza kumtangulia imamu. Maamuma anaweza kuwa anasoma haraka kuliko imamu. Au adhkari za rukuu na sujudu maamuma anaweza akazisema haraka kuliko, na huku hakuitwi kumtangulia. Huku hakuitwi kumtangulia. Kumtangulia imamu ni sehemu ya kusimama kuswali, usimtangulie. Kiwango cha mwisho kabisa ni kusimama sawa sawa na imamu. Maamuma anaweza akasimama sambamba na imamu, hasa wakiwa wanaswali watu wawili tu. Maamuma atasimama sambamba na imamu ili wawe safu moja. Sawa jamani? Lakini kumtangulia hairuhusiwi. Nne, an yaktariba min al-imami fi ghairi al-masjidi, amsogelee imamu ikiwa anaswali nje ya msikiti, amsogelee imamu. Sawa? Ikiwa anaswali nje ya msikiti, an yaktariba min al-imam, amsogelee imamu fi ghairi al-masjidi, ikiwa anaswali nje ya msikiti, 300 dhira'in. Sawa? Asiwe nje ya dhiraa 300. Yani asiwe umbali na imamu kama anaswali nje ya msikiti zaidi ya dhiraa 300. Fa aqal. Sawa? Na uchache wa hizo. Wa an la yahula bainahuma hailun, na kusikiwe na kizuizi kati ya maamuma na imamu. Kusiwe na kizuizi kati ya maamuma na imamu. Hizi ni sharti za swala ya jamaa. Kusiwe na kizuizi. Wa alla yahula bainahuma hailun, kusiwe na kizuizi kati ya maamuma na imamu. Si tumeelewana? Kusiwe na kizuizi kati ya maamuma na imamu. Kwa hiyo mtu akiwa humu msikitini, imamu yuko hapa hapa imamu, na hakuna mtu mwingine yoyote, maamuma akaswali kule nyuma kule, anamfuata huyu imamu, sawa tu. Si tumeelewana? Nje ya msikiti shekhe anasema usikae mbali na imamu zaidi ya dhiraa 300 fa aqal. Lakini ukiwa humu msikitini, imamu akasimama hapa, wewe ukasimama kule nyuma kule, unamfuata, sawa, ni imamu wako, sawa. Na watu wengine wakapita hapo wakaenda kuchukua udhu wakarudi, wewe uko kule na imamu yuko hapa, hakuna neno. Au wanaopita hapo wala hawakukati wewe swala, swala yako safi kabisa, isipokuwa watakaomkata huku imamu ndo atakuwa amekukata na wewe kule. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizi ni ahkami tunasoma, hizi ni hukumu tunazozisoma.
Sio maana yake wewe uje msikitini imamu yuko hapa wewe ukaswali kule. Hatuelekezi hivyo. Lakini ikitokea mtu yuko kule anaweza kumfuata imamu hapa, ndiyo, na akahesabika ameswali jamaa, ndiyo, jamaa kaipata. Tumeelewana jamani? Hii ndiyo raha ya kusoma, kwa sababu ukiliona jambo hushangai wala alikupigi bumbuwazi, unajua tu kwamba hili linafaa au hili halifai. Sasa kuna mambo yanafaa, lakini madhali hujasoma unaweza ukasema hili halifai, kumbe kisharia linafaa. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sharti nne za swala ya jamaa. Nazirudia. Kwanza, niyatul iktidai, nia ya kumfuata yule imamu. Sawa? Na mtu atakuwa mjinga kwamba wewe unamfuata mtu alafu huna nia ya kumfuata, haiwezekani. Na nia tumeshasema mahaluha alqalbu, ni yale maazimio kwamba mimi naazimia kumfuata huyu, hiyo ndio nia. Sawa? Pili, alilmu bi salati alimami walau biwasita, awe anajua imamu wangu anaswali kama ni adhuhuri, awe anajua anaswali adhuhuri. Alasiri awe anajua hii ni alasiri. Magharibi awe anajua hii ni magharibi. Yule maamuma awe anajua ile swala ya imamu walau biwasita, hata kama anaona kitu kingine au taarifa zinamfikia kupitia chombo kingine. Kwa mfano kama hapa kwetu tumefunga TV huko juu, wasita. Kwa hiyo watu wanaona kinachoendelea hapa chini. Sawa? Lakini vile vile tuna wasita wa sauti. Hizi sauti hizi ni wasita vile vile. Ndio maana ameleta kipengele huku chini, tutakisoma hapo tutakapokuwa tunamalizia. Tatu, an la yataqaddama al-ma'mumu ala al-imam, maamuma asimtangulie imamu katika mambo mawili, sehemu ya kusimama na vitendo katika swala, maamuma asimtangulie imamu. Nne, an yaqruba min al-imami fi ghairi al-masjid, amkaribie imamu ikiwa wanaswali nje ya msikiti 300 dhira'in fa aqal, asiwe mbali umbali wa zaidi ya dhiraa 300. Sawa? Iwe ni chini ya dhiraa 300. Wa an la yahula bainahuma hailun, na kusiwe na kizuizi kati ya imamu na maamuma. Sasa kuna misikiti inajengwa akina mama wanaswali kule nyuma, ziba kabisa. Alhasil ni kukimbia fitina ya kina mama, ndio maana umewekwa ukuta. Lakini asili ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaswali akina baba na akina mama pasina kuwa na kizuizi. Hakuna kizuizi. Wakina mama safu zao zinakuwa nyuma, wakina baba safu zao zinakuwa mbele. Na ndio Mtume akasema bora ya safu ya wanaume ni safu ya mbele, na shari ya safu ya wanawake ni safu ya mbele. Unaona, bora ya safu ya wanawake ni safu ya nyuma, na bora ya safu ya wanaume ni safu ya mbele. Na Mtume ameweka utaratibu kwamba wakubwa wote wapange safu mbele, wadogo wapange safu nyuma. Wale wadogo wanakuwa ni kizuizi cha kati ya wanaume wakubwa na safu ya wanawake. Sawa? Na kule kwa wanawake watoto ndio wanakuwa mbele, wakina mama wanakuwa nyuma. Safu za wanawake zinaanza kujipanga kwa nyuma kuja mbele, safu za wanaume zinaanza kupanga mbele kurudi nyuma.
Safu bora ya wanawake ni ile ya nyuma. Kwa hiyo wanawake wakija, safu yao ya kwanza wanatakiwa wajipange ukutani, kama wanaswali msikiti mmoja na wanaume, tuelewane. Sio kama kumewekwa ukuta au wanaswali peke yao. Wakiwa wanaswali peke yao ni kama wanaume watapanga safu kuanzia mbele. Lakini kama wanaswali msikiti mmoja hakuna kizuizi, safu ya wanawake itaanza nyuma, mbele watakaa watoto. Na safu za wanaume, wanaume wakubwa watakaa mbele, mwisho watakaa watoto. Na msikiti kama huo ikishatolewa salamu na imam, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, wanaume hawataki kuanza kunyanyuka wala kugeuka. Wahakikishe kwamba wanawake wamefanya nini? Wameondoka. Sisi tumeelewana? Sio wewe salamu alaikum unataka subiri akina mama kwanza wafanye nini? Subiri akina mama waondoke. Na ndio maana wanawake ya kiswahaba swala mbili ndio walikuwa wakipenda kuswali msikitini, Isha na alfajiri. Isha kulikuwa hakuna mataa kama hivi sisi leo tunayo. Neema ya mataa haya haikuwepo. Kwa hiyo wanaswali ni kwamba huwezi kugundua yule ni nani, hata ukodoe mimacho namna gani ujue yule ni nani. Na alfajiri kwa sababu ilikuwa inaswaliwa fi ghalas, ilikuwa inaswaliwa mapema alfajiri. Mpaka wenyewe wanasema unaingia kwenye swala ya alfajiri hujui jirani yako hapa ni nani. Lakini namna swala ilivyokuwa ndefu, masahaba anasema mpaka tukimaliza kuswali ukigeuka unajua kumbe huyu Zuberi. Naona bwana. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kwenda hizi swala mbili, swala ya Isha na swala ya alfajiri. Swala hizi zingine zote walikuwa na swali nyumbani kwa sababu ni mchana kweupe na hakuna pazia. Na kuna watu mpaka leo wakifika msikiti ambao wanaona kuna wanawake wanaswali mle ndani, wanasema huu msikiti sio wetu, wanakimbia. Huko kukosa elimu. Huko kukosa elimu. Sio kwamba wanawake wanazuiwa wasiswali hapa na wanaume, lakini wanazuoni wametia fatwa kwamba fitina imekuwa nyingi kati ya wanawake na wanaume, ucha Mungu sio ule waliokuwa nao maswahaba. Kwa hiyo sasa hivi weka uzio, lakini uzio wenyewe unatakiwa uwe unajulisha huku. Yaani hata ukiweka ukuta, lakini weka angalau sehemu moja kioo ambacho wale wakina mama wataona huku, lakini kile kioo wakina baba akigeuka anaona sura yake mwenyewe. Akigeuka anaona sura yake mwenyewe, akimpenyezi kuona kule wakina mama wanafanya nini. Sisi tumeelewana? Na ule ukuta uwe ni ukuta ambao wa kiasi kwamba hawa hawezi kuwaona wale kule, lakini unaziba ukuta moja kwa moja. Sasa hata kuwafikia sauti nayo inakuwa kazi, kama umeme umekata na mambo kama haya, inakuwa kazi. Sasa ni mambo ya kuzingatia kwa kweli katika ujenzi wa misikiti yetu ambayo tunajenga.